Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Ali Hashaka kwa kuleta huduma karibu na nani? Kuleta huduma karibu na nani?
Kama sheria inakanyagwa tutaenda wapi? Si ni vile huyu amesema sasa ni wahalifu, si ndio? Na sisi hatutaki kwenda pale. Bwana DCIO na OCPD na ACC wetu yuko hapa anawakilisha County Commissioner. Ripoti leo iwafikie. Hawa watu wameitwa kotini mpaka mambo ya koti itatulike. Hawa wazee wakae na KWS mpaka yetu itatuliwe, wasisumbue watu wetu. Si namna hiyo jamani? La sivyo hawa ndovu ambaye wanatembea naye hapa, ndovu imejaa huku, si ni kweli? Kwani huku ni park? Sasa hiyo ndovu nani anachunga? Si ni nyinyi? Hawa wasifanye hawa wazee wetu wadila hii ndovu na hiyo simba yote iko pande hii. Si namna hiyo? Si kila mtu atakataza mahali yuko, sio? Hatutaki ifike hapo. Wanyama ni wetu na watu wetu hawaui wanyama misituni, si ni kweli? Hiyo ni watu wetu, hiyo ni desturi yetu, hatuui wanyama misituni, lakini wanataka hao watu wakasirike sana.
Raalee fudhadhi nu si jalena waaqi ilaali lafi ilaali boundary kaayi nuti geemu jasha qubattiin qabin.
Mimi ni advocate na mwanzilishi wa Abdullahi Dido and Company Advocates. Ofisi yangu iko Nairobi, lakini iko kitu imenileta mpaka hapa. Kwa nini niko hapa leo hii? Ni kwa sababu ya uchungu. Bwana DCI na Bwana OCPD, ningependa muangalie hii karatasi. Hii ni court order. Sasa swali yangu ni, mimi niliitwa hapa kwa sababu ya uchungu ya hawa watu. Hawa pia ni Wakenya kama wengine. Ile uchungu wako nayo ni moja tu. Kwa nini court order haiheshimiwi katika mchanga hii? Leo nataka
Na sisi tunataka kupeana warning leo. And I want to be very strict on this one because even the constitution, the supreme power belongs to the people of Kenya. And there is no power that is more powerful than the power of the people. So I want to warn KWS wherever they are in this country today. We were warning them, enough is enough. Kindly, you have maimed our people, you have terrorized our people, you have killed our people, you have killed our economy, you have terrorized our people on the ground. Kindly, enough is enough. We are coming for you.
OCPD uko hapa, hii jamii yetu vile wameongea umesikia, na mimi pia nitasupport wao. Kama nyinyi mtashindwa na kazi, wacha wao wafanye kazi. Irmara da lesa, manake amani haiji ila kwa ncha upanga. Moneren amani ni duftore mpaka dirtu waltutiti dira waltuga woni semfeda sundargeteni, sababu sisi ni Gen Z wa Kenya na Gen Z wa Kenya lazima waongee ukweli. Kama serikali hawatatusikiza, hawatasimamisha hii maneno, tunaweza simamisha na mkono yetu sisi. Harka kena ndende hichi.
Imepeleka kwa ofisi, imekuwa received, sawa? Na saa hii hii maneno tena itamfikia. Si watu wakone nyinyi mlipeleka kwa toda, si mmefikisha? Hebu mnionyeshe kwa mkono kama nyinyi mmekataa hiyo maneno, hiyo maneno. Kwa hivyo hii maneno imfikie, si ndio? Na itafikia rais wetu William Ruto, si ndio?
Watu wangu wa Kone hawana uhuru. Kwa nini hawana uhuru ndani ya ardhi yao? Kwa sababu ya game, kwa sababu ya idara moja ya serikali. Kwa nini? Hiyo ni kuoneana, na hatutakubali, hatutakubali watu wetu wateswe. Mheshimiwa Fayuma, Mheshimiwa Hashaka wameongea, Mheshimiwa Baki Junior, kwa sisi Irdid na Bareituma tunakuja pamoja. Sisi Irdid na Bareituma tunakuja pamoja kwa sababu ya maslahi ya watu wetu, kwa maslahi ya Irdid na Bareituma na wale wananchi majirani zetu ambaye wako ndani ya Tana.
Jina yako ni Ali Hashaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapigania ardhi ya Balafati. Si ni kweli? Leo hii itakushinda wakati umeshinda ile vita ya Lamibocha. Umeshinda ile vita ya Hashaka kule chini. Hii itakushinda vipi? Kama zamani hatuna mlango ya kupigana, saa hii tuko na court order.
Bwana OCPD, askari yako vijana wameandikwa wako wengi hapa. Sheria inavunjwa ndani ya chini yako ukiwa unaangalia. Haitawezekana tena. Bwana DCIO, yoyote atakayevunja hii court order is a criminal na ako under your jurisdiction. Natakana uarrest na uweke ndani.
Na sisi tunasema hata uchumi ya Kenya, ile uchumi inachangia asilimia kubwa ni uchumi ya mifugo, inachangia asilimia 12 katika GDP ya Kenya. Haiwezekani nyinyi hao watu wamepigia serikali kwa asilimia 100% hii ward na hii ward yetu hapa Garsen West, alafu mnakuja kuterrorize, mnakuja kuhangaisha, mnaekea curfew watu wetu usiku na mchana. Hiyo haitawezekana. Kwa hivyo KWS, Director General, whoever is in charge of KWS in this country, we are telling you kindly keep your people away from us because we are respecting you, respect our animals. Ile venye wanyama ni muhimu sana, hata sisi wanyama wetu na hao wananchi ni muhimu sana kuliko sisi.
Hii ni court order. Koti imesimamisha KWS kusumbua hii watu mpaka mambo ya boundary ishe, si ndio? Sasa wanadharau court order, wanataka wananchi wavunje sheria sasa na mkono yao, eh? Hii ndio court order, eh? Sasa KWS wako juu ya sheria, KWS juu sheria vipi?